Fikra za kisalafi ni kwa sababu ya ulamaa wao wametumia fursa maalum kuzidumaza akili za wale ambao wanaofundishwa katika masala hayo ya usalafi. Wanatumia kama chombo cha siasa, chombo ambacho wanaweza kukitumia mahukam lisaitarati ala shuubi alquwa, ili kadhalika waweze kuwavuta vijana wengi kabisa na wapate nguvu za hali ya juu katika chombo chao iko cha kisiasa. Lakini hii salafi kwa mujibu wa Ibrahim al-Awad anasema ni moja katika jambo ambalo au madhhabi ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kuwafarikisha Waislamu, kuwatenganisha, kila Muislamu awe hafai upande wao. Ndugu zetu masalafi wa sasa, salaful muasar, masalafia wa sasa, je, wanao muafaka na baadhi ya makundi ya Kiislamu? We mwenyewe sasa utatoa majibu, mimi sijui. Lakini tazama, je, lugha zao wanapowafikishia watu ni lugha salama kwa watu? Mimi sijui, sina majibu. We mwenyewe akili kumkichwa. Lakini je, ulishawahi kumuona salafi anasifia kikundi chengine kwamba wako vizuri? Mimi sijui. Hayo majibu utakuwa nayo akili kumkichwa. Lakini je, ulishamuona salafi yoyote ambaye wamepishana mitazamo na mtu mwingine na akamuona ni mtu salama kwake? Mimi sijui, akili kumkichwa. Fa in kana alkhabaru mutabiqan lilwaqi kana qailuhu sadiqan, ikiwa habari zinafungamana na matukio msemi kasema kweli, ikiwa hazifungamani na matukio msemi kaongopa. Ibrahim al-Awad anaweza kuwa mkweli na anaweza kuwa muongo vile vile. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, mtume ambaye Allah tabaraka wa taala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Quran, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, biidhnillah tabaraka wa taala, leo ni siku nyingine tena tunaadilishana na kujuzana katika mambo ya aina kadha wa kadha, ili kuitanabahisha jamii ya Kiislamu dhidi ya mambo ya aina kadha wa kadha kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, hivi karibuni nilirekodi video maalum kabisa. Video hiyo nilizungumzia neno salaf ndani ya Qur'ani katika zile aya 8. Lakini kuna baadhi ya watu katika uelewa wao katika aya zile, namna nilivyozieleza, wao wamepata mafuhumu tofauti na namna nilivyokusudia mimi. Asa jambo la msingi biidhnillah katika aya zile 8 ambazo nilizoeleza katika masala zinazoeleza neno salafi, biidhnillah tabaraka wa taala, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, nilizungumza bil ijmal, kwa maana kwa jumla. Sasa biidhnillah tabaraka wa taala, kuna maswali mengi sana yalijitokeza katika video ile. Sasa leo nafanya ufafanuzi, kwa maana naileta bitafsil, kwa kupambanua ili kuondoka ile wahmu. Na hii tunaifanya nini? Kwa mujibu wa kanuni, yani wa fani ya balagha, kuna kitu kinachoitwa idahu ba'da al-ibhami litakriri al-ma'na fi dhihni sami'. Kuna kitu kinachoita kuweka wazi baada ya kulizungumza jambo kwa fumbo, sasa unaliweka wazi ili maana ikae sawasawa katika sikio la anayesikia. Lakini naomba niwatanabaishe tu ndugu zangu ambaye mtakayopata video hii na ambao mlioipata video iliyopita kukawa na maswali mengi sana.
Mojawapo ni katika neno ambalo nilisema salafi ni dini mpya. Hili liliwashangaza sana watu, hasa wale masalafi wakaona kama wameletewa kitu kimoja kibaya sana. Naomba nifanyie ufafanuzi ili kadhalika naamini biidhnillah watu mtaelewa katika hali ya ufasaha. Mmoja katika ulama anasema likulli kalimatin udhunun wa kalimati laisa liudhunik fala tattahimuni bilghumud. Huyu bwana anasema kila neno lina sikio lake, lakini maneno yangu huenda yakawa mazito na sikio lako inawezekana likawa jepesi mno, halina uwezo wa kuweza kuhimili maneno yangu, hivyo linaweza sikio lako likatafsiri tofauti na yale niliyoyakusudia mimi. Fala tattahimuni bilghumud, basi msije mkanituhumu mimi kwa sababu tu masikio yenu ni mepesi, hayana uwezo wa kubeba uzito wa maneno yangu. Kwa hiyo naomba sasa twende vizuri sana, kwa sababu maneno ninayoyasema mimi mara nyingi sana huwa ni maneno magumu sana, na huwa ni maneno ambayo yanahitaji mtu akae vizuri kabisa, atulize akili, inaweza akabaini katika mambo mazuri kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, hivi kitaalamu, hivi tunaposema salafu salihi, hivi wewe unafikiri kwamba mimi nitakosa kujua istilahi ya salafu salih kweli? Hichi ni kitu ambacho mish mumkin abadan ghaya, hakiwezekani kamwe katika hali za namna hiyo. Lakini mimi nilisema salafu haina istilahi ya maana ni waja wema waliotangulia ndani ya Qur'an. Hapa naomba nieleweke vizuri, ndani ya Qur'an, na nikasoma aya 8 zikionyesha zote tahdidu zamani, zikieleza muda na kile ambacho kilichopita kwa kufanywa na watu katika muda huo, na mambo yakawa yameishia hapo katika hali ya namna hiyo. Hii ni jambo ambalo nililizungumza. Sasa biidhnillah tabaraka wa taala, leo nataka twende katika namna ya pili sasa, tukatazame istilahi katika mujibu wa ijma'ul ulama. Kwa maana ijma'ul ulama wao wameieleza salafu salihi, tena wakaongeza neno asalihi, maana yake wakaieleza ulama ni wema waliotangulia. Hakuna mashaka katika hili, na mimi binafsi kwa nafsi yangu nakubaliana 100%, 100% na ulama na ijma'ul ulama ya kwamba as-salafu salihu maana yake ni wema waliotangulia, kwa sababu as-salafu ni ismu al-mubtada'i marfu'u, as-salihu na'tu li ismi qablahu, ni jina safi kabisa wala halina mushkil wa aina yote, kwa mujibu wa ijma'i ulama, sio katika Qur'an. Ijma'i ulama ndio wameleta istilahi hiyo biidhnillah. Ni jambo zuri, halina tatizo la aina yoyote. Sasa basi, hapa pakaja masali ya kwamba mtu anaposema ana salafiyun, mimi ninajinasibisha kule kwa waja wema, akasema ikaja masali katika hali za namna hiyo, imetumika ya ulinisba au ya unisbi, yani ni ye ambayo lau kama ikitumika inamnasibisha mtu katika hali za namna hiyo. Mfano nikisema ana Muhammadiyun, manake mimi ni mtu ninayemfata Muhammad kwa kujinasibisha kwake huyo Muhammadin sallallahu wabariki wasallam. Lakini kadhalika mtu anaposema ana salafiyun, kadhalika kwa mujibu wa istilahi hiyo ya ijma'i ulama, maana yake mtu huyo anajinasibisha kwa waja wema waliotangulia. Hatuna ugomvi katika hilo wala hatuna mashaka katika hali za namna hiyo. Tanbihi yangu kabla sijaanza kuingia hapo mahala, nitoe tanbihi ndugu zangu, ili kadhalika muweze kuliona suala hili. Naweza kujiuliza kwa nini huyu bwana kaamua kuzungumzia masala haya? Hili ni swali linaweza likawa lina rani katika vichwa vya watu wengi. Sababu ya msingi sio kwamba mimi nawachukia masalafi, la, mimi siwachukii wale ambao wanaojiita masalafi, siwachukii hata mara moja, na sina mpango wa kuwachukia na haitatokea mimi kuwachukia. Isipokuwa kuna kitu kimoja ndugu yangu, ambaye utakayepata fursa ya kuitazama video hii, jiulize maswali yafuatayo. Hawa mabwana masalafi wao katika vikundi vingine na akida zao wanazitukana kila kukicha. Mfano, kuna watu ambao wao wanaitwa watu wa tasawuf, masufi, kama jinsi ambavyo watu wa masalafi wanawaita hivyo. Kila siku wao wanakosoa aqida ya masufi, tena kwa maneno mabaya, maneno ambayo kama masufi wangesema na sisi tunaamka katika hilo, inawezekana ingekuwa ni shida, ingekuwa ni matatizo makubwa kabisa. Lakini masufi wanavumilia, masufi wanakaa kimya kutokana na namna wanavyoshambuliwa na hawa mabwana wanaojiita masalafi. Lakini kama hilo halitoshi, tumeona wanashambuliwa Ahlul Qadiri, yani wa makadiria wanashambuliwa sana mpaka inafikia wakati wanawaita kwamba ni ubadul qubur, ni waabudia makaburi hawa, washirikina hawa. Inafikia mpaka mahala wanaitwa katika hali za namna hiyo. Lakini Alqadiria, Naqshbandi na wengineo wao wanatulia kimya kabisa. Sio kwamba hawaumii au hayawaumi yale ambayo nyinyi masalafi mnatoa kasoro zao, na wao wanaumia kwa sababu wana mioyo katika akida na silsila zao, wanaumia kadhalika katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika ibadhiyu, maibadhi kadhalika nao ni katika watu ambao bila shaka kadhalika masalafi wamewaradi sana maibadhi katika njia zao, katika manhaji zao wamewaradi sana, tena kwa maneno mabaya, na wakati mwingine hata kuita ni kikundi kikundi cha watu waovu, na hata kuwaita makafiri kwa baadhi ya masalafi wanafanya hivyo, kuwaita ibadhi katika mazingira kama hayo. Lakini maibadhi nao kadhalika wanavumilia katika hali za namna hiyo. Sasa angalia maajabu. Kinachoshangaza sasa ni kwamba kama atatokea mtu na kusema kasoro za manhaji au kasoro za hawa salafi, wote wanakuja juu, wanaona kama vile hawakutendewa haki, wanaona kama vile ni watu wanaoonewa, wanaofanyiwa vitu ambavyo haviko sahihi, yani wanaona katika hali za namna hiyo. Ila wao kutoa kasoro za makundi mengine, wao wanaona ni kitu kilicho sawa, wala hakuna tatizo katika hali za namna hiyo. Hii ni insafu ya aina gani? Uadilifu uko wapi katika hali za namna hiyo? Alafu unasema mimi najinasibisha kwa masahaba. Masahaba walikuwa waadilifu bana, hawakuwa katika mazingira kama haya. Sasa katika hali za namna hiyo, na ndio maana nikitazama maneno ya Hasanul Basri kabla sijaanza kueleza vizuri katika suala hili, kwa nini mimi niliyasema yale biidhnillah tabaraka wa taala, ili kadhalika biidhnillah mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Hasanul Basri anasema wajadtu qauman lam yatakallamu an uyubi nnas fasakata nnasu an uyubihim. Anasema niliwaona watu au nimewakuta watu ambao bila shaka walikuwa hawajishughulishi hata mara moja na kupekua pekua aibu za watu. Basi kadhalika kwa kuwa wao walikuwa hawana tabia ya kupekua aibu za watu, basi na watu nao wakakaa kimya kutokana na aibu zao. Lakini akasema wawajadtu qauman yatakallamuna an uyubi nnas fatakallama nnasu an uyubihim, na nikaona kuna watu wengine kazi yao wao ni kujishughulisha na kutafuta kasoro za watu. Sasa wakati wao wanajishughulisha na kutafuta kasoro za watu, basi kadhalika na wale watu nao wakaanza kutafuta kasoro zao, hawa ziko wapi katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo wewe unapokaa unakosoa manhaji ya watu wengine, unakosoa akida za watu wengine, usifikirie kwamba na wewe utabakia salama, na akida yako na wewe itakosolewa, kwa sababu pia nayo ina kasoro nyingi tu. Sasa kwa mazingira kama haya, isifikie mahala mtu akaona kama kaonewa, akaona kama kadhulumiwa, kwa sababu inasemwa akida yake. Vumilia kama wanaovumilia wenzako ambao wewe unawafanyia katika mazingira kama haya. Ndugu zangu, mimi kuna kitu kikubwa sana nataka nikieleze leo, na mimi nitanukuu maneno ya mmoja katika ulama mwanavyuoni hawa, na hasa nitamnukuu maneno ya bwana mkubwa anaitwa Ibrahim Awad. Huyu bwana yeye alikuwa ni salafi. Ukisoma katika kitabu chake kinachoitwa Judhuru Salafi, utasalafia kadhalika utabaini namna ambavyo alivyoeleza huyu bwana mkubwa, limadha taraktu salafia, kwa nini niliacha madhhabi haya ya Salafi. Kwa nini niliacha madhhabi haya ya Salafi? Nitakuja hapo. Kwanza nianze kutoa tafsiri sahihi ya kwa nini nilisema katika video yangu iliyopita ya kwamba Salafia ni dini mpya. Ikhwani, ndugu zangu, hili neno limewashangaza sana watu wengi, tena wengine wakawa wananitumia audio, wengine wananitumia audio ambazo zinazoonyesha ya kwamba salafu salihi ni as-salafiyu ni wale ambao wanaofata mwongozo au wanaoishi kwa ufahamu wa sahaba pamoja na tabi'i na tabi'i tabi'in. Hili ni jambo moja zuri sana, na mimi nasema ni jambo bora sana sana sana. Ikiwa hivi ndivyo ilivyo, maana yake makundi yote yaliyo ndani ya Uislamu hakuna hata kundi moja utalitoa katika usalafi. Kama hivi ndivyo ilivyo, maana yake makundi yote, wawe hao wanaitwa sufiyun, masufi, wawe ibadhiyun, wawe maibadhi, wawe sijui kundi, makundi yote yale ambayo yapo ndani ya Uislamu, kama maana halisi ni hiyo, basi wote ni salafiyun, kwa sababu ifuatayo: wote wanamfata Bwana Mtume Muhammadin na wote wamejinasibisha katika Uislamu, ambapo Uislamu ni dini ambayo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amemshushia Bwana Mtume Muhammad akiwa ni nabii wa zama hizi. Wote wanamfata Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam. Lakini kadhalika kwa kuwa wanamfata Bwana Mtume, automatically watu hawa pia wanawafata sahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na kwa kuwa wanawafuata sahaba wa Bwana Mtume Muhammad, wote hawa kadhalika wanawafuata tabi'i, maana yake wale waliofuatia baada ya sahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam, kisha wanafuata tabi'i tabi'in, kisha wanawafuata katika hali za namna hiyo. Kama hii lugha inayotumika iko hivyo hivyo biidhnillah, basi hakuna hata Muislamu mmoja asiyokuwa salafia katika mazingira kama hayo, kwa sababu sote tunafata wema waliotangulia, kwa maana kuanzia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na Allah tabaraka wa taala anasema laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, imekuwa kwenu nyinyi waumini ambao mmemwamini Allah tabaraka wa taala na mkamwamini Bwana Mtume Muhammad, basi huyu mtume ndiyo kiigizo kilichokuwa chema. Maana yake ukimwiga Bwana Mtume Muhammad automatically ushaiga sahaba wake, automatically ushaiga tabi'i, automatically ushaiga tabi'i tabi'in na aima, na wale viongozi wanne ambao ni wakubwa, aimmatul arbaa, unakuwa tayari umekwisha wafata, maadamu wewe unamfata kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam. Sasa basi, kwa nini mimi nasema maneno haya? Kwa maana ifuatayo. Ikhwani, ndugu zangu, katika mazingira kama haya nitakuja kunukuu baadhi ya aya na baadhi ya hadithi za kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallama katika kulitilia nguvu lile ambalo ninalo lisema katika mazingira yafuatayo. As-salafiyun ni mtu anayejinasibisha kule kwa sahaba. Maana yake inatakiwa mtu huyu aishi kweli kama walivyoishi masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin, kuanzia mavazi yake awe hivyo, kuanzia akwali zake, kauli zake ziwe hivyo, kuanzia vitendo vyake viwe hivyo, mtazamo wake uwe hivyo, lakini kadhalika na mazingira anayoishi yawe hivyo, na kila kitu kiende sambamba na mafundisho au namna walivyoishi sahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Huyo hatutakuwa na shida naye, ni kweli kabisa, huyu atakuwa anafata salafu saleh. Lakini ikiwa kama itawekwa mbele nembo as-salafu salih, alafu tukaweka nisbiyu as-salafiyu katika mazingira kama haya, alafu yale walioishi masahaba sio tunayoyaona, lazima tuseme hii ni dini mpya kwa hali ifuatayo. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema Muhammadu Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kufar ruhama bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allah. Nitaishia hapo tu. Allah Tabaraka wa Taala anasema Muhammad, huyu Bwana Mtume Muhammad yeye ni mtume wa Allah, na wale walio pamoja naye Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ni wakali juu ya makafiri.
Ni wakali juu ya makafiri, ni wakali juu ya makafiri. Na parudia hapo, pawekee mstari, kuna maana ya msingi nataka nije nieleze hapo mbele biidhnillah tabaraka wa taala. Nini sifa yao? Ruhama. Tutaona sifa yao ni watu wanaohurumiana. Tarahum rukaan sujadan, kwanza wanarukuu kwa pamoja, wanamsujudia Allah tabaraka wa taala kwa pamoja. Kufanya kwao matendo haya ni nini? Yabtaghuna fadlan min Allah, wakitafuta fadhila kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Swali la msingi, sahaba walikuwa ni watu wapole kwa Waislamu wenzao. Sahaba walikuwa ni watu wakarimu kwa Waislamu wenzao. Sahaba walikuwa ni watu kauli zao ni nzuri kwa Waislamu wenzao. Sahaba walikuwa ni watu ambao mitazamo yao kadhalika na jamii zao zinaishi salama kutokana na uwepo wa masahaba hao katika maeneo kadha. Swali la msingi, hawa wanaojiita masalafi wa sasa, as-salafiyul muasar, masalafi wa sasa, swali linakuja katika hali ifuatayo: je, haya wanayafata? Kwa sababu tunatazama lugha zao, lugha zao zinatuambia kwamba yale yalikuwa anaishi nayo sahaba na haya tunayoyaona sasa, shay'ani mukhtalifani, vitu viwili tofauti. Ndio maana tunasema hii ni mpya. Ikiwa kama tunajinasibisha kule kwa masahaba, basi tuishi kama walivyoishi masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin. Lakini sahaba waliikhtilafiana katika baadhi ya mambo, hawakutukanana, hawakufasikiana kwamba huyu ni fasiki, hawakufasidiana huyu ni fasidi, lakini wao waliikhtilafiana katika baadhi ya mitazamo. Sivyo tunavyoona katika salafi ya sasa hii inayojinasibisha kwamba inafata masahaba, hatuoni haya. Kwa kuwa haya hatuyaoni, tunachoona ni nini? Tutakuja kueleza hapo mbele tunachokiona ni kitu gani. Ndio maana tunasema hii ni dini mpya. Ile tarahum, kuhurumiana, kusaidiana, kupeana mawazo, hatuioni. Zaidi ya hapo tunaona ili mtu awe katika njia salama kwa mujibu wao ni lazima awe na yeye salafiyu kama walivyo wenzake masalafi. Huyu ndo atapata salama kwa masalafi. Sasa hii ni shida ndugu zangu, kwa sababu mtazamo wako wewe unapotuambia huu ndio mtazamo wa Bwana Mtume Muhammadin, huu ndio mtazamo wa sahaba wa Bwana Mtume Muhammadin, huu ndio mtazamo wa tabi'i, huu ndio mtazamo wa tabi'i tabi'in, katika mazingira kama hayo, bila shaka tunataka tukuone wewe unaishi katika mtazamo sahihi katika mazingira kama hayo. Ikhwani, ndugu zangu, kwa hiyo ndio maana mimi nilitumia neno lile, nilizungumza bil ijmal na sasa nalifanya bitafsil. Ikhwani, ndugu zangu, kwa mazingira kama haya mimi siikatai istilahi hii ambayo imesemwa na ulama, lakini kuna hatari moja nataka nikutanabahisheni. Huyu bwana mkubwa Ibrahim Awad ambayo nataka sasa nipite katika maneno ya msingi kabisa. Kwa nini Allah pale aliposema ya kwamba Muhammad ni mtume wa Allah na walokuwa pamoja naye bwana mtume Muhammad wana nguvu na ni wakali juu ya makafiri. Kumbe tena makafiri wenyewe wanaokusudiwa hapa ni wale makafiri ambao ni harbiyu, ambao kafiri huyo anaupiga vita Uislamu, ndio wanakuwa wakali. Lakini kama ni kafiri anafanya mambo yake, jukumu lako wewe ni kumfikishia ujumbe, tena kwa lugha nzuri, kwa upole, kwa utaratibu na katika hali ambayo ilikuwa bora. Anaweza akavutiwa na uzuri wa lugha zako, anaweza akavutiwa na uzuri wa maneno yako, basi akawa ni mmoja katika wafuasi wa dini yako biidhnillah, ili mambo yakawa vizuri katika hali ya aina kadha wa kadha. Na ndio maana ukimsoma bwana mkubwa ambaye si mwingine ni Abu Hanifa. Abu Hanifa yeye anasema wala nukaffiru musliman bidhanbin min adh-dhunub, hatujawahi kumkufurisha yoyote katika Waislamu kwa dhambi miongoni mwa madhambi ambayo alikuwa anafanya Muislamu, wa in kanat kabiratan, hata kama madhambi hayo yatakuwa na ukubwa wa aina gani, hatujawahi hata siku moja kumkufurisha mtu. Idhan lam nastahilluha lam yastahilluha, kwa mazingira kama hayo Hakukuwahi kuhalalishwa na bwana mkubwa Abu Hanifa, hakuwahi kuhalalishwa damu ya Muislamu yoyote hata kama anafanya madhambi ya aina gani. Anasema haya maneno bwana mkubwa Abu Hanifa, wala nuzilu anhu isma liman, na wala hatujawahi kumvua yoyote katika Waislamu ambaye anayefanya madhambi tukamvua jina la iman, tukasema huyu sio Muislamu, huyu. Hatujawahi kufanya vitu vya namna hiyo. Wanusamihi mu'minan haqiqatan, bali inawezekana tukamwita ni mu'min wa kweli. Wayajuz an yakuna mu'minan fasiqan ghaira kafir, na inawezekana, inajuzu kusema huyu ni mu'min lakini ni fasik, ghairu kafir, lakini si kafiri katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo kwa mazingira kama haya sasa yanatubainishia kwamba kumbe kuna tabia ambazo walizokuwa wanaishi nazo masahaba na walizokuwa wanaishi nazo watu wema. Tabia hizo tujitazame, mimi na wewe tunazo? Ikiwa kama tabia hizo hatuna, alafu mbele tukaweka sisi ni as-salafiyu, tunafata manhaji au tunafata njia, tunafata madhhab ambayo ni ismu, yani tunaposema madhhab ni mahala pa kwenda, tunafata namna walivyokwenda masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Mbona tukitazama nadharia yako na nadharia ya sahaba wa Bwana Mtume Muhammad ni vitu viwili tofauti? Kwa mazingira kama haya ndio tunapata mashaka na kitu cha namna hiyo. Ikhwani, ndugu zangu, katika hali za namna hiyo biidhnillah tabaraka wa taala, sasa niende katika mkasa wa bwana mkubwa Ibrahim Awad. Alafu hapa naomba ndugu yangu uwe ni mtu mwenye akili timamu, na narudia tena, maneno yangu huwa ni magumu sana, lakini yanahitaji mtu mwenye sikio linalosikia vema na anahitaji mtu ambaye anayepambanua vizuri. Uyachukue maneno katika njia niliyoyakusudia biidhnillah tabaraka wa taala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah. Ikhwani, ndugu zangu, katika mazingira kama haya tunasema mafhumu salafia, mafhumu hii ya hawa salafi wa sasa, yani salaful muasara au salafiyatul muasara, yani masalafi wa sasa, faqad dhahara fi ahdi Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, mafhumu yake ilidhihiri katika zama za Sheikh Muhammad Abdul Wahhab. Ieleweke vizuri, kuna istilah na kuna mafhumu. Mimi naelezea mafhumu, ndio maana nikasema maneno yangu mara kadhaa huwa ni magumu sana. Ndio maana nikasema mafhumu salafia kwa mujibu wa mwanachuoni Ibrahim Awad, ambaye yeye alikuwa ni salafia, baadaye akatoka katika usalafi. Katika lugha nyepesi tunaweza tukasema ni salafi mstaafu. Huyu bwana anasema mafhumu salafia faqad dhahara fi ahdi Sheikh Muhammad Abdul Wahhab. Hii mafhumu yake imekuja kudhihiri katika zama za Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, ndio imekuja kudhihiri mafhumu ya neno salafia. Tena neno hili alladhi tuntasabu ilaihi salafia, ambayo hunasibishiwa kwamba ni mmoja katika ulama na mashekhe wakubwa wa kisalafi alwahabi, ambaye si mwingine ni Muhammad Abdul Wahhab. Haya maneno ndugu zangu, asije mtu akanituhumu mimi, ni maneno ninanukuu ya mwanachuoni huyu ambaye alikuwa salafi, ambaye anaitwa Ibrahim Awad katika kitabu chake kinachoitwa Judhuru Salafia. Naomba asinituhumu mtu mimi, amtuhumu huyu ambaye mimi nanukuu maneno yake, amtuhumu huyo, kwa sababu haya mimi naeleza ili kadhalika watu waweze kufahamu katika hali ya aina moja au nyingine biidhnillahi lkarim. Na nitakwenda haraka haraka. Huyu bwana ameeleza mambo mengi sana, lakini nitakwenda haraka haraka. Huyu bwana akasema katika masala ya salafia haya wamegawanyika katika sehemu kubwa mbili. Wakati kule ukimsoma Ridha, bwana mkubwa Ridha al-Attar, yeye ameeleza kwa ufasaha, kwa maana wamegawanyika sehemu kubwa nne. Na katika hizi pia masalafia wakagawanyika katika sehemu 40, kwa maana makundi 40 ya salafia, salafiyatul jihad, salafiyatu kadha, salafiyatu kadha, salafiyatu shamia, salafiyatu kadha, yani wamegawanyika katika makundi kadha. Sasa mtihani pia mwingine ambao tunaweza tukaupata ndani ya makundi haya ni lipi kundi la salafia lililo salama, kwa sababu kila kundi moja linahisi lenyewe liko salama zaidi kuliko kundi jingine. Hapo pia ni shida inakuja upande wetu, tunashindwa kuelewa katika hali ya aina kadha wa kadha. Sasa huyu bwana akasema katika makundi haya mawili ambayo yamegawanyika, kuna kundi linaloitwa Almuayidun. Muayidun Na kuna kundi linaloitwa almuarridun. Almuarridun ni nini? Muayidun ni nini? Na muarridun ni nini? Huyu bwana mkubwa anasema muayidun ni wale ambao wameingia katika salafi na wakaipa nguvu salafia kwa kuwa wamehisi kabisa na wameona salafi, kwa maana madhhabi haya au njia hii wameiona ni njia ambayo bila shaka ni njia nzuri, wameiona hivyo. Lakini baada ya kuona ni njia nzuri, wakaona ni njia salama, basi wakaipa nguvu katika hali zifuatazo. Naomba haya maneno asimtuhumu mtu mimi, amtuhumu Ibrahim Awad ambaye yeye alikuwa salafia na akaeleza mambo mengi. Limadha taraktu salafia, kwa nini nimeuacha usalafi? Tutakwenda kuona haya mambo katika masiku yajayo, iwapo kama tutaendelea katika hali za namna hii. Naomba mtu asinichukulie vibaya, mimi nanukuu, na siku zote mjumbe hauawi. Mimi nanukuu tu maneno haya. Sasa we mwenyewe utayafanyia kazi, na baada ya kuyafanyia kazi utapata ukweli uko wapi katika hali ya aina moja au nyingine katika mazingira kama hayo. Huyu bwana anasema hivi katika hilo kundi la muayidun, anasema wayalabu rijalu din as-salafiyun duran muhimman fi hadhihi alharakati alislahiyya allati laha durun hamun fi islahi hadhihi alumma wa taw'iyati afrad mujtami'a wa ikhraji an-nas min ash-shirki ila at-tauhid al-khalis. Hapa naomba twende vizuri sasa ndugu yangu, ili kadhalika uone maneno ambayo yalosemwa na Ibrahim al-Awad, alafu we mwenyewe utapima akili yako. Wanasema Waswahili akili kumkichwa, akili za kuambiwa ongeza na zako katika hali za namna hiyo. Sasa anasema ni habari ndefu, mimi nachukua vipande tu. Anasema wayalabu rijalu ad-din as-salafiyun duran muhimma fi hadhihi al-harakati al-istilahiyya. Wanasema na wanacheza katika taratibu zilizokuwa kadha wa kadha. Rijalu dini salafiyun, watu wa dini hii inayoitwa salafiyun, duran muhimman ni sehemu muhimu au ni mzunguko muhimu mno fi hadhihi alharakati alislahia, katika haraka hizi ambao zimeitwa ni haraka za kimaslahi. Maslahi ya nini? Allati laha duran hamun fi islahi hadhihi lumma, ambayo imeonekana kama ni changamoto muhimu katika salafia. Kwa mujibu wa Ibrahim Awad, ananukuu kikundi cha muayidin, wao wanasema kuna changamoto muhimu mno katika umma huu wa tawiyat afradi mujtamia, na kadhalika na kuifanya kuwa yani ile mujtamaati, kufanya uwe ni wenye maarifa, wa ikhraji nasi min ashirki ila tauhidi alkhalis, na kuwatoa watu katika shirki na kuwapeleka katika tauhidi iliyokuwa safi kabisa. Naomba tuende vizuri hapa ndugu yangu. Ibrahim Awadi anasema muayidun, wale ambao wameipa nguvu salafi na wameishika vema, ni wale ambao wanadhani na wanafikiria kwamba ndani ya salafia ndipo ambapo kunaweza kutengeneza mujtamaati wa Kiislamu ukawa sawasawa, lakini kadhalika na kuwatoa watu katika shirki, lakini kadhalika na kuwaleta katika tauhidi iliyokuwa salama. Haya ni maneno yanasemwa na bwana mkubwa Ibrahim Awad. Haya ni kwa wale ambao wameikamata salafia. Lakini anasema annaha jaat litasfiyati lislami wa tanqiyati min albidai walkhurafat. Akasema sababu ya kufanya hivyo kuja kwa usalafi katika mazingira kama hayo ni kwa sababu ya kuusafisha Uislamu na kuutia nuru kutokana na bid'a, kutokana na uzushi wa aina kadha wa kadha, wal khurafat, na mambo ambayo yamekhalifu au mambo ambayo hayaendani sambamba na mila na dini ya Kiislamu. Unaona malengo yalivyokuwa mazuri haya. Kwa hiyo haya malengo yameelezwa na bwana mkubwa Ibrahim al-Awad katika kutazama katika mazingira kama haya. Lakini wakasema itba'u al-manhaj al-kitabi wa sunna fil islah, lakini kadhalika na hii ikawa katika mazingira ya kufata Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hili ni kundi la kwanza lilosemwa na bwana mkubwa Ibrahim Awad ya kwamba wapo wenye dhana katika salafi ni kitu kinachokataza shirki, wapo wenye dhana katika salafi ni kitu kinacholingania katika tauhidi ambayo ilikuwa safi, Ni kitu ambacho wapo wenye dhana katika salafi ni kitu ambacho kinachousafisha Uislamu. Wapo kati ya wenye dhana katika salafi ni kitu ambacho kinachoondosha bid'a wal khurafat. Wapo ambao madai yao yapo katika mazingira kama haya, na kwa kuwa wao wapo katika madai hayo, biidhnillah tabaraka wa taala, ikawa kwao ni kitu kilichokuwa safi kabisa, haina shida, haina mushkil, haina tabu katika hali za namna hiyo. Na wallahi lau kama hii salafia tunayoiona sasa, lau ingekuwa malengo yake halisi ndiyo haya, ingekuwa inafaa sana kuifata, kwa sababu mambo yangekuwa yanakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Sikiliza, sabalali inakuja sasa. Ibrahim al-Awad akasema sasa kuna kile aina ya pili al-muarridun, ambaye yeye pia muarridun Ibrahim bwana mkubwa huyu yeye akawafasiri ni watu walokuwa ndani ya salafi yenyewe, alafu kisha baadaye wakatoka katika hiyo salafi. Sasa hapa ndipo naomba ndugu yangu, fungua akili yako, kuwa makini kabisa, alafu na wewe utapima katika tunayoyasema. Ukishapima katika tunayoyasema, akili kumkichwa, akili yako mwenyewe utajua nini cha kufuata biidhnillah tabaraka wa taala. Msikilize bwana mkubwa huyu anasema, illa anna almuaridin yarawna khilafa dhalik, isipokuwa watu ambao wao walikuwa ndani ya salafi yenyewe na kisha baadaye wakatoka katika salafi hiyo, wao wanaona ndani ya manhaji ya salafi ya sasa, wanaona tofauti na jinsi wanavyoona muaidun, hawa watu wa mwanzo ambao tumewazungumza katika hali ya aina moja au nyingine. Nini wanachoona? Wao wanaona anna al-insana la yumkinu an yakhtasira iradatahu au an yakhtasira iradatahu fi din au madhhabin au taifatin au urf. Wanaona ya kwamba huyu mwanadamu haiwezekani anapokuwa ndani ya salafi, sikiliza maneno haya, haiwezekani anapokuwa ndani ya salafi hii ya sasa kuwa ni mtu ambaye anaweza kutumia akili yake. Hawezi kupewa fursa ya kutumia akili yake fi dini, katika kuleta jambo lenye maslahi ya dini, hawezi kabisa kupewa fursa hiyo. Au madhhabin, au hawezi kuleta jambo lolote ambalo lina uwezo wa kuwa msaada katika madhhabi au taifa au katika taifa au urfin au katika desturi ambayo inaweza kuleta faida. Baadhi ya hao muarridin waliotoka katika salafi, wao wanasema walibaini ya kwamba ukiwa ndani ya salafi hauna fursa ya kutoa wazo lilokuwa salama ambalo halipingani na dini, ila lenye kuweza kuleta faida. Ndio maana walipoona katika mazingira hayo wakaamua kutoka katika usalafi, wakaitwa almuaridun, ni watu ambao waliotoka katika suala hilo la usalafi katika hali zifuatazo. Naomba ndugu yangu, haya ni maneno mimi nanukuu, asije mtu akanituhumu mimi. Mimi nanukuu maneno haya na ninakwambia wewe, alafu mwishoni kabisa nitakuja kunukuu kitu cha msingi sana sana sana. Naamini kabisa bila shaka kila mmoja ataweza kubaini makubwa katika haya ambayo tumekuwa tukieleza biidhnillah tabaraka wa taala. Kwa nini? Akasema illa anna salafiyun yarawna annahu la yumkinu lilmuslimin an yakunu ummatan saliha illa idha ittaba'u wa fa'alu harfiyan ma fa'alahu ajdaduhum. Akasema isipokuwa watu wa salafi wanaona ya kwamba haiwezekani kwa Waislamu an yakunu ummatan saliha, kuwa ni umma uliokuwa bora, illa idha ittaba'u wa fa'alu harfiya ma fa'alahu ajdaduhum, isipokuwa ni wao wafanye hatua kwa hatua yale ambayo yaliyofanywa na babu zao. Na hapa anakusudiwa babu zao, maana yake ni Ibnu Taymiyyah, anakusudiwa ni Ibnu al-Qayyim al-Jawziyya, anakusudiwa hapa ni Muhammad Abdul Wahhab, anakusudiwa hapa ni Albani, anakusudiwa hapa ni wale mashekhe wa Kiwahabi, ndio wanakusudiwa katika hali za namna hiyo. Isipokuwa lazima wafate mababu zao kabla miati alqurun, kabla ya mamia ya karne zilizopita. Lakini sasa wala yazaluna yarawna anna al-insana la yumkin an yasbaha salihan min tilqai nafsihi wa biiradatihi inna as-salafiyin la yarawna al-muslima kanat aqila kainun aqilun hurra al-iradati walladhi ghaba anhum.
Sikiliza cha ajabu kilichowapelekea baadhi ya watu akiwemo Ibrahimu al-Awwad kutoka ndani ya usalafi wakaitwa muarridun, watu walioachana na masala haya ya usalafi. Anasema katika hali ifuatayo, wala yazaluna yarauna anna al-insan, ni kwa sababu hawa salafi wa sasa bila shaka hawakuacha wakiwa kwamba ni wenye kuwaona wanadamu au wanadamu la yumkin an yasbah salihan, hakuna mwanadamu anaweza kuwa mwema min tilqai nafsihi, kutokana na kujinyenyekeza nafsi yake kwa Mola wake, wa biiradatihi, na kwa matashi yake. Yani huyo mwanadamu akajinyenyekeza kwa Mola wake kwa matashi yake, wao wanaona hawezi kuwa mwema. Inna salafiyin la yarauna almuslima, hakika hawa masalafi hawamuoni muislamu tena kainun aqil, hawamuoni muislamu kwamba ni kiumbe mwenye akili, tena hur al-iradati, kiumbe ambaye mwenye matashi yaliyo huru. Wao hawamuoni katika mazingira kama hayo. Tena walladhi ghaba anhum, ni yule mwanadamu ambayo fikra zake na fikra za masalafi wa sasa haziendani sambamba. Wao wana tabia ya kumwona mtu wa namna hiyo si mtu mwenye akili, wana tabia ya kumwona mtu wa aina hiyo siye mtu mwema, wana tabia ya kumwona mtu wa aina hiyo siye mtu salama katika mazingira kama hayo. Na nukuu, ndugu zangu, haya ni maneno ya Ibrahimu al-Awwad, mimi nanukuu. Kwa hiyo usinituhumu mimi kwa yale ambayo ninayonukuu katika mazingira kama haya. Mtuhumu Ibrahimu al-Awwad katika yale ambayo anayoyasema, mimi nanukuu tu. Kwa hiyo katika haya ambayo ninanukuu, na wewe biidhnillah, hebu tumia akili yako vizuri kabisa katika kuyafahamu haya biidhnillah tabaraka wa taala. Wewe mwenyewe utapima wapi palipo sahihi, je, baina ya kundi lile la mwanzo na wapi ambapo palipo sahihi baina ya kundi hili la pili biidhnillah tabaraka wa taala. Lakini katika mazingira kama hayo, nataka niende haraka kwa sababu huu ni mkasa mrefu kidogo, lakini nataka niende haraka ili kadhalika niweze kumalizia katika hali za namna hiyo. Anasema inna ijbara an-nasi ala taqlid yuladu an-nifaq wa hadha sababu fi ibraz al-muslimin munafiqin biimtiyaz inna hadhihi al-aqliya al-multazima hiya allati shakalat fiha ba'da aqliyat as-sam'i wat-ta'a al-umyan. Huyu bwana anasema na akili za namna hii, akili za namna hii, anasema ni sawa kama wewe utakuwa ni mtu ambaye utafata mazingira ya namna hii, na nukuu maneno ya bwana mkubwa haya, ni sawa na kumsikiliza na kumtii mtu ambaye alokuwa kipofu, alokushika mkono akuongoze njia, wakati yeye ni mtu ambaye asiyeona. Ndio maana ndugu zangu, mimi nilisema maneno zamani sana, jamani, ikiwa kama ndugu zangu masalafi mnafundisha aqida, manhaji yenu fundisheni vizuri kabisa, lakini msiwe na tabia ya kuradi radi watu hovyo, haipendezi, kwa sababu hakuna aliyokamilika. Kila mmoja katika manhaji yake ana mapungufu yake. Na ndo maana mmoja akasema katika maneno makubwa kabisa, akasema wa kaifa yuibu man huwa wa kaifa yuibu al-awra man huwa a'war. Inawezekana vipi basi mtu ambaye amevaa nguo ya ndani akavaa na singlet, alafu kuna mwingine hana hata nguo moja, alafu huyo asokuwa hata na nguo moja eti anamcheka yule alovaa nguo ya ndani na singlet, kumwambia wewe uko uchi, wewe uko uchi. Inakuwaje? Ni vichekesho. Vipi yule mwenye aibu nyingi eti akamwaibisha mwenye aibu ndogo? Inawezekana wapi ndugu zangu? Si jambo baya kufundisha akida yenu, ni jambo zuri sana, wallahi ni kitu kizuri. Kaeni na watu wenu, fundisheni, ikiwezekana shawishini na wengine ambao hawapo katika akida zenu kwa mazuri wanayoyaona kutoka kwenu, sio kuradi radi watu. Ni vizuri kukaa mkafundisha akida yenu. Wallahi na sisi tunakaa tunafundisha akida zetu, tunafundisha mitazamo yetu, tunafundisha ilmu zetu, maadamu sisi akida yetu ni moja, yani zile nguzo za Uislamu ni moja, sote tunashika nguzo hizo. Haya mengine ni furui, ni matawi tu. Sasa kama tutakhtilafiana katika matawi, isiwe sababu ya kuvurumishiana mambo, haiko hivyo. Na hata kama mtu unataka kumpa nasaha, mpe nasaha vizuri, kwa lugha nzuri, maneno mazuri. Mimi namkubali sana mmoja katika ndugu zangu, yeye anaitwa Sheikh Hussein. Sheikh Hussein ambaye yuko Masri sasa hivi, wallahi namkubali sana huyu bwana.
Alinieleza maneno mazuri ya busara, maneno ya hikma, alieleza maneno mazuri sana wallahi wa rasul. Sasa katika mazingira kama yale, we mwenyewe unaona kabisa mtu anapokueleza maneno ya busara, ya hikma, maneno ya balagha, maneno yalikwenda shule, unashawishika kutokana na yale maneno yake, sio kutukanana tu, kurushiana, mimi nitaradi na nini. Mimi nasema wazi wazi, yoyote yule ambaye atakayeniradi na mimi nitaweka taaliki katika raddi yake, katika rudud zake nitaweka taaliki ya maneno yangu. Sintakaa kimya, sintakaa kimya kwa sababu, sintakaa kimya kabisa, kwa sababu ikiwa kama shekhi wangu, ndugu yangu wewe salafi, unafundisha manhaji yako, wallahi hakuna yoyote atakayeingia katika njia yako, afanye nini? Lakini ukianza shekhe fulani hafai, shekhe fulani hafai, shekhe fulani hafai, tena wakati huo huo mimi ninaye mmoja katika ndugu zangu hawa masalafi, naongea naye sana, ananipigia simu sana mara kwa mara, ananiambia umeona mashekhe wa kisalafi wanamchana shekhe yoyote. Sasa sawa, lakini mkichanwa nyinyi tatizo, nyinyi mkichana wengine sawa. Hebu tuwe na insafu, tuwe na uadilifu. Huu ni uadilifu wa aina gani? Mkisema nyinyi sawa, mkisemwa nyinyi mnaona kama mmeonewa. Hapana, isiwe katika mazingira kama haya. Mimi namalizia maneno ya Ibrahim Awad, alafu kadhalika nitakwambieni sasa ndugu zangu, akili kumkichwa. Wewe utakayetazama hii utafikiria we mwenyewe baina ya kundi lile la mwanzo lilosemwa na Ibrahim al-Awad na baina ya kundi la pili lilosemwa na Ibrahim al-Awad. Wewe mwenyewe utaangalia sehemu iliyo salama. Na ninakuombeni, tunarudia tena haya maneno mimi nanukuu, asimtuhumu mtu, amtuhumu huyo aloandika katika mazingira kama haya. Huu ni salafi mstaafu, alikuwa katika wanasalafi, baadaye akatoka katika usalafi, ndio akaanza kueleza mambo haya. Kwa hiyo na mimi nanukuu yale ambayo yaliyoelezwa na bwana mkubwa katika hali ya namna hii. Sasa sikiliza mazingira anayosema huyu bwana mkubwa. Mmoja katika mambo ambayo anasema yaliyonipelekea mimi kuacha usalafi ni kwa sababu iliyokuwa katika mazingira kama haya. Anasema raaitu aimmata as-salafia, anasema niliwaona viongozi wa kisalafi wa sasa yuharrimuna taratan wa yuhalliluna taratan, kuna wakati wanaharamisha mambo na baadaye tena hao hao wanahalalisha mambo. Nasema mimi nimeona vitu vya ajabu katika mazingira kama haya. Mfano, akatoa mfano akasema katika hali ifuatayo, masuala ya television. Kuna baadhi ya salafi walisema haramu, lakini sasa kuna wakati tunawaona tena wamesema halali. Lakini cha ajabu aliposema halali wanasema kwa sababu ya maslahi ya kidawa. Sasa yuharimun wa yuhallilun, kumbe wanaharamisha wenyewe, wanahalalisha tena wenyewe. Sasa hii inakuwaje? Haya ni maneno ya Ibrahim Awad. Jamani, mimi nanukuu tu, na mjumbe hauawi katika mazingira kama haya. Sasa katika mazingira, kwa hiyo anasema hiki ndicho kilichonipelekea mimi nikaamua zangu kuachana na usalafi. Wa hadha ma athara hafidhatun kathirun min almuslimin. Anasema na haya ni mambo ambayo yameathiri mikoa mingi sana ambayo wanaoishi Waislamu. Ai bimaana akhar, kwa maana nyingine anasema bwana, yatbauna hawa hakim la aqalla wala akthar, wanafata watu matamanio ya yule hakimu wao, kiongozi wao wa maeneo hayo, kile anachosema ndicho kilivyo katika mazingira kama hayo. Ai, katika mazingira kama hayo, kama anna al-i'tiqalat, akasema kama jinsi ambavyo ilivyo masala ya kuteka watu, kuwateka watu na kuwapeleka pasipojulikana, shamalat kullu man qala la, yameenea sana matukio haya kwa kila yule ambaye atakayesema hapana, fi wajhi naam, fi wajhi naam min alulamai salafiyin, katika neno linalosemwa naam kwa wanavyuoni wa kisalafi, yani lile neno ambalo wanavyuoni wa kisalafi wamesema naam, wewe ukisema la utatafutiwa sababu. Akasema kwa mazingira kama haya nikaona kuna haja ya kuachana na usalafi wenyewe. Maneno ya Ibrahim al-Awad katika kitabu Judhuru Salafia. Ndugu zangu, haya mimi nanukuu tu. Cha msingi ni wewe, je, utakaa katika kundi lile la mwanzo liloelezwa na bwana mkubwa huyu au kundi la pili? Hilo ni juu yako wewe mwenyewe, halazimishi mtu, na wala mimi nimeeleza haya kama mtazamo tu. Sasa wewe mwenyewe ndio unaweza kuchagua mahala gani niende, katika kundi la muayyadun au muayyidun au katika kundi la muarridun au muarradun, katika mazingira kama hayo.
Namalizia katika hali ifuatayo. Katika mazingira kama haya, fayukaffirun, wapo baadhi ya hawa masalafi wanakufurisha watu, sio wote, naomba ifahamike, sio masalafi wote. Baadhi ya masalafi wapo ambao wanakufurisha watu, hadha kafir. Kwa sababu gani? Mtazamo wake yeye na mtazamo wa mtu huyo ambaye anamuita kafir imetofautiana. Sio imetofautiana katika misingi ya dini, imetofautiana katika furui, matawi tu, eti ikawa shida tayari ikaleta matatizo. Subhanallah, huu ni mtihani. Lakini kadhalika wayubaddiun, na wapo baadhi ya masalafi wao kazi yao ni kusema bid'a. Kwa mujibu wa Ibrahim al-Awad, mimi nanukuu bid'a, huyu bid'a, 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 hivyo katika mazingira kama hayo, yani huyu ni badi, mzushi. Wayufasiqun, na wapo ambao kazi yao ni kuwapa watu madhambi, yani kuwapa madhambi. Sio wote, yafahamike vizuri, kuna baadhi ya masalafi kazi yao ni kuwapa watu madhambi. Yani ukitazama kwa undani utaona kama hakuna tofauti na Ukristo fulani hivi kwa wale mapadri wanaosamehe dhambi na kuwapa watu dhambi. Hii ni shida. Lakini haya mimi nanukuu ndugu zangu, sio wote katika masalafi hawa sasa, baadhi yao wapo ambao yufasiqun, yule fasik, yule fasik, yule kadha, yule. Sasa kwa nini iwe hivi? Lakini kullu man khalafahum, tena yufassiquna kullu man khalafahum au kulla man khalafahum, wanampa ufasiki na kumpa madhambi yoyote yule ambaye atakayewakhalifu wao katika mambo yao, walau fi umurin basitatin, ijapo katika mambo madogo sana. Yule fasik, yule kadha. Sasa hili ni katika jambo wale maibadhi mafasiki, yani wanasema maneno namna, wale masufi mafasiki wanasema maneno namna hiyo, Qadiria ubadul qubur kadha. Subhanallah, baadhi yao wako hivyo katika mazingira, si wote, baadhi yao wapo katika mazingira kama hayo. Tena walau bi umurin basita, ijapo kwa vijimambo vidogo vidogo tu, wanawapa watu madhambi, wana wafasiki watu na nini, vitu vya namna hiyo. Haya ndio anasema Ibrahim al-Awad ya kwamba ilimpelekea yeye kuachana na masala mazima ya huu usalafi wenyewe na kwenda katika sehemu ya pointi ambapo ndipo nakusudia kumalizia katika siku ya leo biidhnillahi tabaraka taala. Ikhwani, ndugu zangu, fil khitami, mwishoni kabisa bwana mkubwa huyu anaeleza katika hali ifuatayo. Anaeleza fil khitami muqarana baina al-ara'i al-waridati baina al-muayyidina wal-muaridin. Mwishoni anasema najaribu kuoanisha matukio na mitazamo baina ya wale ambao wanaitwa almuayyidin, ambao wameipa nguvu sana salafi kwa kujua kwamba salafi inakataza shirki, inalingania tauhid, inalingania mambo mazuri, kuusafisha Uislamu. Wallahi ni kitu kizuri sana sana sana, na mimi naunga mkono katika juhudi hizo biidhnillah tabaraka wa taala. Lakini walmuaridin, na wale waliojitoa katika usalafi, nini fikra? Kwa nini? Lilfikri salafi, katika fikra za kisalafi anasema Ibrahim al-Awad, imebainika, tabayana anna alfikra salafia, imebainika ya kwamba fikra za kisalafi lahu atharun kabirun fil inhiyari alalami alislami, kuna athari mbaya na hatari zaidi katika kuharibu ulimwengu wa Kiislamu. Na nukuu jamani, maneno ya Ibrahim al-Awad, mimi na nukuu tu, ukitaka kumtuhumu mtuhumu huyo, lakini mimi simo, na nukuu tu katika yale ambayo yaliosemwa. Wadhalika bisababi tashaddud ulamaihim fi tajmidi al-aqli al-bashari, anasema na kuyafanya hayo ni kwa sababu ya ulamaa wao wametumia fursa maalum kwa ajili ya kuzifanyia tajmidi aqli al-bashari, kuzidumaza akili za wale ambao wanaofundishwa katika masala hayo ya usalafi. Haya ni maneno ambayo mimi nanukuu, na ukitaka kulibaini hili tutakwenda vizuri wakati nahitimisha katika mada yangu. Anasema kumbe ulama wa kisalafi kwa mujibu wa Ibrahim al-Awad, anasema ya kwamba wametumia fursa ya kuzidumaza akili za watu almuslim, tena alaqli albashari almuslim, akili za Waislamu walio katika kundi la pili katika kundi hili la salafi, idafa ila kaunihim adatu siyasiya yastakhdimuha alhukam lisaitarati ala shubbi alquwat. Anasema wanatumia kama chombo cha siasa, chombo ambacho wanaweza kukitumia mahukam Lisaitarati ala shuubi alquwa, ili kadhalika waweze kuwavuta vijana wengi kabisa na wapate nguvu za hali ya juu katika chombo chao iko cha kisiasa. Si maneno yangu ndugu zangu, haya ni maneno ya Ibrahim al-Awwad. Mimi nanukuu katika kitabu chake Judhuru Salafia. Katika mazingira kama haya, lengo la msingi ni wewe ubaki katika msimamo. Kama ni muayyid, kaa katika uayyid iliyokuwa vizuri kabisa, ukifata misingi sahihi ya waja wema waliotangulia. Lakini kadhalika bila kuingia katika watu wengine na kuwadhuru watu wengine, kuwasema watu wengine, kuwatukana, kuwashambulia, kuwakebehi. Hapana, isiwe katika mazingira kama hayo, kwa sababu masahaba hawakuishi katika mazingira hayo. Masahaba hawakuishi katika malengo ya namna hiyo. Na mwishoni kabisa akasema kadhalika nahika, akasema inakutosha kabisa an kauniha sababan fi nufurin, ikiwa ni sababu ya yeye kukimbia kutoka katika masala hayo ya dini hiyo ya salafi, wa itharati alfirqa. Lakini hii salafi kwa mujibu wa Ibrahim al-Awwad anasema ni moja katika jambo ambalo au madhhabi ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kuwafarikisha Waislamu, kuwatenganisha, kila Muislamu awe hafai upande wao. Haya ni maneno ya Ibrahim al-Awwad wa nubdhatul wuhda fi sufufi almuslimin, na kupasua pasua ule umoja ambao katika safu za Waislamu. Huyu haya ni mtazamo wake baada ya kutoka katika salafia. Maana tunamwita ni salafi mstaafu ambaye ameyasema haya. Sasa biidhnillah tabaraka wa taala, kuna makundi mawili ameyasema na yote kayasema vizuri tu. Lile kundi la muayyidin ni kundi zuri, mimi nalikubali. Lakini kadhalika kuna kundi hili. Sasa kinachotokea ni kitu hiki, ndipo napotaka kuja kumalizia. Ndugu zangu, biidhnillah tabaraka wa taala, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, ukiwasoma wataalamu katika ilmu ya balagha, na hasa ukienda katika bayan, mlango wa mwanzo kabisa hii bayan, hasa ukienda katika Balaghatul Wadiha cha Thanawi hiki, kabla hujaenda kwa bwana mkubwa kule, utakuta kuna kanuni maalum inayosema al-khabar wal insha. Kuna khabar na insha. Falkhabar ma yasihu an yuqala liqailihi innahu sadiqun fihi au kadhib, fa in kana al-khabar musadiqan lilwaqi'i kana qailuhu sadiqan, wa in kana al-khabar ghayra mutabiqin lahu kana qailuhu kadhiban. Hapa ndipo nitapokwenda kufungia mada yangu siku ya leo. Ndugu zangu, wataalamu wa masala ya balagha wanasema kuna habari na insha. Sasa wakatafsiri wakasema fal khabar, habari hii nilokuleteni mimi ni habari, lakini wanasema fal khabar ma yuqalu liqailihi innahu sadiqun fihi au kadhib, ni ile ambayo anaweza kusema unaweza ukasema kumwambia alotoa hiyo habari, hizi habari ni za kweli au ni za uongo, unaweza ukasema hivyo. Lakini wakasema fa in kana alkhabar mutabiqan lilwaqi'i kana qailuhu sadiqan, lakini ikiwa habari zilizotolewa zinakwenda sambamba na matukio, basi msemaji atakuwa ni mkweli. Wa in kana alkhabar ghaira mutabiqin lahu kana qailuhu kadhiban, lakini ikiwa habari hazifungamani na matukio, basi msemaji atakuwa ni muongo. Asa akili kumkichwa. Tazama ndugu zetu masalafi wa sasa, salaful muasar, masalafia wa sasa. Je, wanao muafaka na baadhi ya makundi ya Kiislamu? We mwenyewe sasa utatoa majibu, mimi sijui. Lakini tazama, je, lugha zao wanapowafikishia watu ni lugha salama kwa watu? Mimi sijui, sina majibu. We mwenyewe akili kumkichwa. Lakini je, ulishawahi kumuona salafi anasifia kikundi chengine kwamba wako vizuri? Mimi sijui. Hayo majibu utakuwa nayo akili kumkichwa. Lakini je, ulishamuona salafi yoyote ambaye wamepishana mitazamo na mtu mwingine na akamuona ni mtu salama kwake? Mimi sijui, akili kumkichwa. Fa in kana alkhabaru mutabiqan lilwaqi kana qailuhu sadiqan, ikiwa habari zinafungamana na matukio, Msemi kasema kweli, ikiwa hazifungamani na matukio, msemi kaongopa. Ibrahim al-Awad anaweza kuwa mkweli na anaweza kuwa muongo vile vile. Anza sasa kuwafuatilia hawa mabwana mkubwa hawa masalafi wetu wa sasa, utabaini Ibrahim al-Awadi amesema ukweli au kaongopa. Mwenyewe ukishabaini utaangalia mahala gani uelekee. Insha Allah biidhnillah tabaraka wa taala. Nachokisema tu ndugu zangu, mimi nimenukuu. Kwa watakayekuja kuniradi kwa nukuu yangu hii, basi na mimi nitaweka taaliki katika raddi yake, sintakaa kimya. Nafikiri kwa leo nitakuwa nimefungia hapa na sintatoa tena klipu inayohusu masalafi, isipokuwa kwa atakayeni raddi, basi nikiona kuna maana ya kufanya taaliki na mimi nitafanya taaliki katika mazingira kama hayo insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.